Kwa nini tuko hapa Iringa siku ya leo? La kwanza kabisa ambayo ndio la muhimu, tumekuja kuwashukuru. Naomba nirudie. Tumekuja kuwashukuru. Kwa nini tumekuja kuwashukuru? Kwa sababu mchango wenu kwenye eneo la kodi si mchango wa kubezwa hata kidogo. Tunauheshimu, na kwa kweli unaposikia kwamba mwaka wa fedha uliopita Mamlaka ya Mapato ilifanikiwa kukusanya fedha, sio kwamba mamlaka ndio ililipa fedha. Hapana, sisi kazi yetu ni kukusanya tu, ni kusimamia tu, lakini wanaotoa hizo kodi ni ninyi. Kwa hiyo tumepita kuja kuwashukuru. Na kwa taarifa yenu tu ni kwamba mwaka ule uliopita Mamlaka ya Mapato ukilinganisha na mwaka wa juzi tuliweza kukusanya fedha zenye ukuaji wa kiasi cha asilimia 13.6, ili hali mwaka uliotangulia ukuaji wa ukusanyaji ulikuwa ni hadi asilimia 2. Kwa hiyo tunapozungumzia asilimia 2 kwenda asilimia 13.6, mmo tunawashukuru sana. Lakini nikawa naangalia mkoa wa Iringa umefanya nini wenyewe kama wenyewe. Kulikuwa kuna lengo la kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 66, bilioni 66.796 ndio lililokuwa lengo, kwamba mkoa umepewa keki hiyo kuisaidia serikali kutimiza majukumu yake ya kulijenga taifa letu. Mlicholeta sio haba, maana mlileta kiasi cha shilingi bilioni 63.9, bilioni 63.9 ikiwa ni sawa na asilimia 95.6. Hiyo sio hela kidogo. Kwanza kwa maana ya percentage contribution kwenye mapato, lakini mbili kwa maana ya malengo. Hayo malengo ya kufikia asilimia 95 na ni malengo ya juu kabisa yaliyozidi malengo ya wastani wa kitaifa. Kwa hiyo sio jambo dogo. Lakini mbili, tunatambua changamoto za COVID ambazo tumezipitia kipindi cha takriban miezi 4 mpaka 5. Ninyi pamoja na COVID bado mmefanya vizuri kwa asilimia hizo. Naomba tu mjione ni watu wa muhimu, na hata mkitoka nje semeni sisi watu wa Iringa ni walipa kodi. Tunawashukuru tena tena na tena.